Hujambo na karibu katika Bewisa TV. Hii ndiyo raha yenu, mpeni raha ya aliyechoka. Na kauli yetu mbiu tunasema live the future, ishi wakati ujao. Mimi naitwa Benson Mmari na karibu sana katika somo letu muhimu sana, sehemu ya 4. Kama ambavyo tulianza sehemu ya kwanza na ya pili na ya tatu, leo tunatazamia kwenda sehemu ya 4 na ya mwisho, somo lenye kichwa kinachosema ndoa ndani ya ndoa na hatari zake. Karibu sana. Hii ni Bewisa TV. Na kwanza tuombe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya uweza wako mkuu na uaminifu utokao kwako mbinguni. Ninaliadhimisha jina lako mfalme wa amani na kulitukuza. Asante kwa kuwa umetupa nafasi hii ya kutafakari neno lako. Naomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi ili Mungu tupate kujaa ile roho ya maarifa na roho ya ulinzi ndani mwetu na roho ya kuendelea na kuongezeka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bariki na mtazamaji wangu ili Mungu wa rehema, sote kwa pamoja tupate kujifunza na kujazwa nguvu zako e Bwana na maarifa yako ya kimbingu. Katika jina la Yesu, amen.
Bewisa TV, live the future.
Karibu sana katika Bewisa TV. Jina langu ni Benson Mmari. Kama ambavyo nimekutambulishia somo letu, tunazungumza juu ya hatari ya ndoa ndani ya ndoa. Na tunapozungumza ndoa ndani ya ndoa, tunamaanisha ndoa isiyo rasmi inayochipua ndani ya ndoa iliyo rasmi kwa lengo la kuiharibu hii ndoa ya kwanza. Na tunapozungumza ndoa ndani ya ndoa, lengo la ile ndoa isiyo rasmi ni kuharibu kile ambacho kipo, na hasa kwa kuwa kina kusudi la Mungu. Inaondoa amani, inaondoa upendo, inaondoa furaha ndani yake. Na wale wanandoa kufikia hatua ya kukasirikiana mara kwa mara, kugombana mara kwa mara, kutokufurahiana, fedheha, upweke, na kama ikibidi yamkini wivu wa mapenzi ukaingia wakauana, na yamkini ndoa hiyo kuvunjika, kila mtu akaanza kuishi maisha yake, na matokeo yake ni laana na watoto kusambaa na kukosa utulivu wa maisha kwa ujumla. Wakati fulani nilikuwa namwambia mtu kwamba ni afadhali usiende, ni afadhali ukaishi bila kuoa kuliko kwenda kuoa madhabahuni alafu ukarudi ukafanya mchezo kwenye ndoa. Ina hatari kubwa sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo ili kupunguza hatari na ili kuiondoa kabisa, basi ni muhimu kujua na kuwa na maarifa ya kutosha kuhusu ndoa. Na somo hili limelenga kukusaidia wewe unayeombea ndoa yako, labda inapita katika changamoto fulani, lakini pia wewe ambaye unataka kuwa na maarifa ili uilinde ndoa yako katika amani iliyopo, lakini wewe ambaye unataka kujifunza ili uwasaidie watu wengine. Ndio kusudi la somo hili, kwamba tujifunze na tuweze kujua mbinu ambazo adui huzitumia kuleta uharibifu. Na tunapoleta sasa mada hii, tulianza kwa utangulizi kama utakavyoona katika sehemu ya kwanza na ya pili na pengine ya tatu, na ndani yake tumezungumza juu ya dalili. Na leo tunapozungumza kwamba ni kipindi cha mwisho, tunazungumzia dalili za kwamba ndoa yako ina hatari ya ndoa ndani ya ndoa. Jambo la kwanza ni kuanza kumchoka mwenzi wako kwa haraka, unamchoka. Jambo la pili ni kutokuambatana, kwa maana kwamba huna ujasiri wa kuambatana naye. Jambo la tatu ni kukosa hamu ya tendo la ndoa na mwenzi wako. Jambo la nne ni kumkosoa mwenzako kuliko kumtia moyo. Jambo la tano ni kule kutiana moyo kuwa adimu. Asante, pole, kupendana na nakupenda, na kuhitaji, wewe ni muhimu kwangu. Yale maneno ya kutia moyo yanakuwa adimu ama hayapo kabisa. Hiyo ni dalili ya ndoa ndani ya ndoa. Sita ni kushindwa kumsifia mwenzako. Jinsi tutakavyoona kumbele na jinsi tulivyojifunza katika somo letu, kumsifu mwenzako kunaleta kitu kipya kabisa kwenye mahusiano yenu. Mwambie uzuri wake, mwambie jinsi alivyo, mwambie jinsi ambavyo anakufurahisha na kuchanganya. Mwambie, itamsaidia sana. Mungu wetu ni Mungu ambaye akisifiwa huwa anajidhihirisha na utukufu wake. Na sisi wanadamu ni mfano wa Mungu.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hutokea pindi ambapo tunapomsifia mtu, hata katika mahusiano tunaposifiana na kumweleza mwenzako sifa zake, basi hujisikia vizuri sana na huwa jasiri katika mahusiano na upendo huongezeka. Jambo la saba ni lipi na jambo la nane ni lipi? Ninayo taarifa kutoka hapa Bewisa TV juu ya dalili hizi mbili zilizosalia. Na dalili ya saba ni kukosa ujasiri wa kukemea uovu kwenye ndoa yako. Dalili ya saba ni kukosa ujasiri wa kukemea uovu kwenye ndoa yako. Unapoona ya kwamba upo kwenye ndoa na huna ujasiri wa kukemea uovu wa mwenzako au uovu wa kwako mwenyewe, ni hatari sana, ni hatari sana. Na unapoona mwenzi wako hana ujasiri wa kukemea uovu ndani ya nyumba, ni dalili kwamba yamkini ana roho inayofurahia huo uovu au anafanya kabisa huo uovu. Kwa hiyo hana ujasiri wa kukemea wewe, hana ujasiri wa kuzungumzia maovu yanayoendelea. Anaweza akazungumza, lakini ukimwangalia unaona kabisa hamaanishi. Anaweza akazungumza kwamba yeye hapendi kuchepuka, anachukia uzinzi, lakini ukweli unaona kabisa kuna vidalili kwamba ndani mwake anafurahia huo uzinzi. Hana kujizuia, hakemei ndani mwake. Akiona mwanamke amepita yuko radhi kumtazama, akiona mwanaume amepita yuko radhi kumtazama kwa jicho la tamaa na kutamani kama angekuwa wa kwake. Hebu tusome kwa pamoja kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 3. Waefeso 5:3. Efeso 5:3. Neno la Mungu liko wazi na dhahiri kwetu likisema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani kama iwastahilivyo watakatifu. Naomba niongeze na 4. Wala aibu, wala maneno ya upuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Tunapozungumza juu ya kukosa ujasiri wa kukemea, mpendwa katika Bwana, tunazungumza ya kwamba wewe umesikia tamaa, tamaa ambayo inawaka ndani mwako juu ya uasherati, lakini ndani mwako huna ujasiri wa kukemea zinaa. Hii ni dalili kwamba wewe umeambatanishwa na roho ya zinaa. Kuna mtu anayejitunza ambaye ukimweleza habari ya zinaa na habari ya kuchepuka, anaweza akakuchukia, anaweza akachukia hayo mazingira kabisa. Hapendi, kwa sababu nafsi yake inapendezwa na utu wema, nafsi yake inajitunza. Lakini kuna watu ambao kwao si shida kuchepuka, kwake si shida kuzini, ili hali ana mke, ili hali ana mume. Na anazungumza wazi hapa akisema tujiepushe na mambo makuu mawili na zaidi. Mimi nazungumzia haya mawili. Moja, uasherati usitajwe kwenye ndoa yako. Mbili, wala uchafu wowote wa kutamani, wala uchafu wowote wa kutamani. Kwa maana ndoa ni chombo kitakatifu. Mungu aliumba ndoa yeye mwenyewe akaiweka kwa misingi ya neno lake na agano lake. Na ndio maana anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo ni kitu, ni chombo, ni taasisi teule na takatifu. Kwa hiyo wanaokaa mle ndani lazima wawe watakatifu, kwamba sasa uasherati usitajwe kwao, wala uchafu wa kutamani usionekane kwao, na malazi yawe safi. Anazungumzia malazi, maana yake ninyi kitanda chenu kiwe safi, kisiingie mawazo mabaya, kisiingie uzinzi wala matamanio. Jambo la tatu anasema wala aibu, wala maaibu, wala kwenye nyumba yako kusiwe na maneno ya upuuzi. Isitokee kuna upuuzi, magombano, matukano, shutuma zisizokuwa na msingi. Hayo yote yasisikike wala kusikika, wala kufanyika katika nyumba yetu. Tujitahidi, tujitahidi, tujitahidi. Wala ubishi, Haya hayapendezi. Kwa hiyo ni afadhali kushukuru. Naposema afadhali kushukuru, mshukuru Mungu kwa ajili ya ndoa ulionayo. Shukuru Mungu kwa mke uliye naye. Kwa hiyo usije ukakosa ujasiri. Mche Bwana ili upate ujasiri wa kumkataa mwanamke anayekutongoza we mwanaume. Mche Mungu ili upate ujasiri wa kumkataa mwanaume anayekutongoza we mwanamke, mke wa mtu. Ukiona kiwango chako cha kukemea uovu kiko chini, tambua kuna roho ipo ndani mwako inayofurahia maovu na wewe unaifuga. Lazima uombe, uikemee, uiondoe, ili usije ukaruhusu ndoa ndani ya ndoa ikatokea ndani mwako. Usije ukaruhusu mapando ya uharibifu yakatokea ndani mwako. Na Mungu atakuwezesha na Mungu atakusaidia na ule uweza wake utazidi kuonekana katika hiyo nyumba. Jambo la pili ambalo ni jambo la nane, dalili ya nane, dalili ya nane ya kwamba kuna ndoa ndani ya ndoa yako ni upofu wa uzuri wa mwenzi wako. Upofu wa uzuri wa mwenzi wako. Biblia inazungumza katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31 kwamba kila alichokiumba Mungu, tazama, na kilikuwa ni chema na tena chapendeza tena chafaa. Na mke wako ni miongoni mwa kilichoumbwa na Mungu. Mume wako ni miongoni mwa kilichoumbwa na Mungu, kilikamilika. Huyo mwenzi akaletwa kwako kwa ukamilifu, ulimuona anapendeza, ni mzuri, ukavutwa naye kiakili, kiroho na kimwili, ukavutwa naye, akawa ni mtu mwema sana machoni pako. Sasa shetani anapokuja kupanda pando ambalo linataka kuwafarikisha, analeta upofu ndani ya akili yako na macho yako, usije ukamuona mwenzako kuwa ni mzuri. Kwa nini? Kwa sababu kuna taswira nyingine umeumbiwa ndani ya moyo wako ili uione kwamba ni nzuri kuliko huyo mwenzako. Nataka nikwambie, inua macho yako sawa sawa, jisafishe sawa sawa, kwa maana huyo uliye naye ni mzuri. Huyo uliye naye ni mzuri. Uzuri wake haujapungua, wala hajapukutishwa na kuzaa, hajapukutishwa na kitambi, hajapukutishwa na chochote. Bado uzuri wake uko vile vile. Kilichopungua ndani mwako, kilichopungua hapo sio yeye, ni wewe ndani mwako. Ndani mwako. Ndani mwako kumepungua upendo na kuomba. Mambo mawili. Kuomba, yani pengine umuombee wala uombei ndoa yako. Pili, pengine huna upendo, upendo umepungua, hasa katika nyakati hizi za mwisho ambapo upendo wa watu wengi unazidi kupoa. Neno la Mungu linazungumza nini? Linazungumza katika Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8, neno la Mungu linasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Mstari wa 8, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Upendano husitiri wingi wa dhambi. Mambo mawili. Moja, kufahamu kwamba hizi ni siku za mwisho, na kwa hiyo unapaswa kuwa na akili, ukeshe katika sala. Lazima uwe na akili, ukeshe katika sala. Fahamu mke wako akikukasirikia, si yeye, kuna kitu nyuma yake. Fahamu unapoona mke wako hana maana, kama kazeeka, mwenzi wako, mume wako kazeeka, hana maana, fahamu kuna kitu nyuma ya hilo unaloliona. Kwa hiyo lazima uombe. Fanye mwenzi wako kuwa prayer partner. Mfanye mwenzi wako kuwa mwenzako katika mshirika katika maombi. Chumba chenu kisiwe chumba cha kulaumiana, kisiwe chumba cha kupanga tu mipango, kisiwe chumba tu cha kuonyeshana mapenzi, lakini pia wakati mwingine kiwe ni prayer room, chumba cha maombi. Mkifahamu kwamba ndoa yenu inawindwa muda kwa muda, majira kwa majira, siku kwa siku. Kwa hiyo lazima mfahamu na muwe na akili, muombe, ombeeni pamoja. Kama nyumbani hapatoshi, fungeni safari, nendeni mahali mkae faraga, muombe.
Moja ya mapumziko yenu yao ni mapumziko ya kukaa mahali. Kama mna uwezo mnaweza kwenda hotelini, mnaweza kwenda kwenye mabustani, mnaweza kwenda kwenye mashamba, mkakaa kule kwenye shamba lenu, mkapanda matunda. Kama mna mashamba mna uwezo mkapanda matunda, miti ya matunda, mnakwenda kule pamoja na kula maembe, huku mnafanya maombi, huku mnafanya matembezi ya pamoja ambayo mnaomba, mnaombeana. Mnaweza mkaenda kijijini kupumzika, kama mpo mjini, kama mpo kijijini, mnaweza mkatenga muda wenu wa kuomba huko huko, mkaomba huko huko, mkafanya maombi huko chumbani, mkafanya maombi ukiwa peke yako unamwombea mwenzako, ukiwa peke yako unamwombea yule. Maombi ni silaha muhimu sana katika ndoa. Shetani hupiga maombi, huleta usingizi. Watu hawaombi pamoja usiku, watu hawaombi pamoja asubuhi, watu hawaombi pamoja mchana, Na hushusha mioyo na kuleta kukatishana tamaa ndani ya ndoa. Usiruhusu hilo. Uwe na akili, ufahamu ya kwamba unapaswa kukesha katika sala. Jambo la pili, zaidi ya yote, iweni na juhudi nyingi katika kupendana. Upendo unahitaji juhudi. Yaani wakati upendo unapoa, we pambana upendo wake. Uwe wa moto. Wakati unataka kuwa baridi, uwe moto. Jitahidi kumpenda mwenzako, muonyeshe ushirikiano, msifie. Unapomsifu, unaposifia yale unayoyaona, pamoja na udhaifu wake. Nilikwambia pamoja na udhaifu, inawezekana upendi kitambi, unaliona ile kitambi pale, unaliona kama ni mzigo, unamwambia no, mume wangu napenda hiyo one big pack. Ni heri one big pack mume wangu kuliko six pack. We ni mzuri. Mume naye anapokea, mke wangu we ni mzuri, pambaja zako ni kama za mviringo, matiti yako ni kama komamanga. Unamsifia, unamwambia kadiri unavyosifia upendo unachipua, upendo unachipua. Unapokwenda safari, mletee zawadi ndogo ndogo kulingana na uchumi wako na uwezo wako. Umemletea pipi, mwambie nilikukumbuka mke wangu. Unakuta pale, kama ni mama umekuta kanguo kadogo hata ka singlet, nilikumbuka mume wangu, nilikuta hata kofia zinauzwa nikaona itakufaa kwa safari zako za shamba. Unamletea vitu vidogo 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 vinaibua upya bidii. Upendo hautakiwi kupoa. Ukipoa mwisho ni kwamba unaona mapungufu, lakini upendo ukizidi huoni mapungufu. Maana mapendano husitiri wingi wa dhambi. Upendo unasitiri wingi wa dhambi. Mambo haya mawili ni muhimu sana, yatakufungua macho, utamuona mzuri mke wako. Hii ni kitu ambayo inatesa wanaume, kuona mke wako kama hana maana, kama ni chombo vile cha kuzaa. Lakini kuna mabinti wengine, kuna wanawake wengine mtaani, wewe ndo wa kwako. Mke wako ukikutana naye yeye kuzaa, unamwacha hapo. Mke kadhalika, unamuona mume wako kama ana masharubu fulani, kama jitu fulani hivi, mume suruale, kana kwamba unamweza Masai na Rubega. Sasa lazima ujifunze kuinua macho yako kuona upya uzuri wa mwenzi wako. Ni muhimu sana. Na mbinu hiyo ni kuomba na kuwa na bidii katika kupendana. Mungu akusaidie sana na Mungu atusaidie sana. Ndoa ni kitu kizuri, ndoa ni tamu, ndoa ni jambo la baraka sana. Na Mungu amekusudia lizidi kuwa jambo la baraka kwa watu wake wanaomcha. Kwa hiyo wito wangu ni kuhakikisha kwamba unaifanya ndoa yako kuwa mahali pazuri pa kujivunia, ambapo ukighadhibika na huko duniani watu wakikuudhi, basi unaweza kwenda nyumbani kwa utulivu, kwa sababu ndoa yako ni salama na nyumbani kwako ni salama. Hauwezi hayo bila Mungu. Msiweke Mungu mbali, kwa sababu Mungu ni chanzo cha kila kitu na ni mwezeshaji wa mambo yote. Kwa hiyo tunaweza kuvuka na kushinda vikwazo mbalimbali ndani ya ndoa na ndani ya maisha, tukajikuta tunafurahia maisha. Acha nikuombee na Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neema uliyoiachilia kwetu. Asante kwa ajili ya zawadi ya ndoa uliyotujalia. Ninaombea watoto wako Bwana, ukawape neema, ukawape nguvu, ukawape uzima na ushindi utokao kwako Bwana. Tupate kukusifu na kukutukuza, kwa maana wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu na mambo ya ajabu na ya pekee sana. Na sasa Baba rehema, ukaponye ndoa zetu kutokana na ndoa ndani ya ndoa. Jambo lolote ambalo adui amelipanda ninaling'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Weka furaha, weka amani, weka uzima, weka maendeleo, weka ushindi ndani ya watu wako, ukawajalie kufurahia maisha ya kila siku, na kila mmoja Akamfurahia mwenzi wake katika jina la Yesu. Pando la uharibifu, pando la mabaya, pando la matukano, upofu wa kuona uzuri, kukosa ujasiri wa kukemea maovu, toka, achia. Roho ya ndoa ndani ya ndoa, roho ya maovu, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu kasimame ukawatetee watoto wako, na amani ipitayo akili zote ikatuhifadhi mioyo na nia zetu. Amen. Napenda kushukuru sana kwa kuwa pamoja nami katika sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na hii ya nne, ambapo leo tunahitimisha somo hili. Mungu akubariki sana. Mungu akutetee na akuinue viwango juu ya viwango, uwezo juu ya uwezo, na uzidi kufurahia maisha yako ya ndoa. Kama hujaoa, nikutie moyo, usiogope. Ndoa ni jambo zuri, mshirikishe Mungu, atakupa mwenzi mwema kutoka kwake, na akiwa kwake hakuna tabu, hakuna tabu. Utafundishwa jinsi ya kuishi naye na mtafurahia maisha. Hakika Mungu ni mwema na mwenye fadhili kuu, na uweza wake ni wa pekee sana. Kwa hiyo usikate tamaa, songa mbele mahali ulipo, usimwache uliye naye. Kusudia kuzeeka naye, kusudia kuzikana, kwa sababu hicho ndicho kiapo chetu sisi katika ndoa zetu za Kikristo, ya kwamba tutampenda mpaka kifo kitakapotutenganisha. Na kwa hiyo ni muhimu kumfurahia huyo uliye naye mmoja. Hujapewa wengi, ili umepewa mmoja ili uweze kumhudumia vizuri na kufurahia zaidi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na kutakia heri na fanaka katika ndoa yako, na Mungu akutetee siku zote. Tafadhali subscribe channel yangu ya Bewisa TV. Masomo ni mengi, tutayaleta kwako kadiri Roho Mtakatifu anavyotujalia. Na kama umesubscribe pia unaweza pia ukashare na wengine tukajifunza somo hili. Link zote nne, sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na hii ya nne, basi unaweza ukashare kwa wenzako wakajifunza. Mungu akubariki sana. Amani ya Kristo iwe pamoja nawe daima. Amen.